Katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, pato la wastani la kila mtu nchini limeendelea kuongezeka kutoka shilingi milioni 2,653,790 kwa mwaka 2020 hadi shilingi milioni 3,055,606 kwa mwaka 2023. Hayo yameelezwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM alipokuwa akiwasilisha taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika kipindi cha miaka minne 2020 hadi 2024. Waziri Mkuu amesema kuwa serikali imeendelea kutekeleza sera ya kujenga uchumi imara, kupunguza umasikini na utegemezi na kudhibiti mfumuko wa bei nchini. Kiwango halisia cha ukuaji wa pato la taifa kimeongezeka kutoka asilimia 4.8 kwa mwaka 2020 hadi asilimia 5.1 kwa mwaka 2023. Aidha, Majaliwa ameeleza kuwa pato halisi la taifa linakadiriwa kukua kwa asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 na kuongezeka hadi asilimia 5.8 kwa mwaka 2025. Kwa upande wa mfumuko wa bei, amesema umeshuka na kufikia asilimia 3.0 mwezi Novemba mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 3.1 Novemba 2020. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha kuanzia Novemba 2020 hadi Oktoba 2024, serikali imekusanya jumla ya shilingi trilioni 105.26 na kwamba kipindi hicho makusanyo ya mapato yameongezeka kutoka trilioni 24.3 kwa mwaka 2021-2022 hadi trilioni 29.8 kwa mwaka 2023-2024. Majaliwa amebainisha pia kwa mwaka 2024-2025 mwezi Julai hadi Novemba 2024 makusanyo ya mapato ya kodi yalikuwa ni shilingi trilioni 13.54 ikilinganishwa na shilingi trilioni 8.1 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2021-2022. Tangu kuzinduliwa kwa huduma ya usafiri kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR mwezi Agosti 2024 hadi Desemba 11, 2024, abiria zaidi ya milioni 1.2 wamesafiri kwa kutumia treni hiyo. Majaliwa amesema kuwa mradi huo umeingizia serikali jumla ya shilingi bilioni 30 na kwamba katika juhudi za serikali kuimarisha huduma za treni hiyo, vichwa 17 vya treni ya umeme vimenunuliwa sambamba na mabehewa 65 ya abiria. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais Zanzibar Hemedi Suleiman Abdalla ametoa muhtasari wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya uchaguzi mkuu mwaka 2020-2025, akisisitiza mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali kuanzia uchumi hadi elimu. Kwa upande wa uchumi, amesema Zanzibar imeshuhudia ongezeko kubwa la ukuaji wa uchumi kutoka asilimia 5.1 kwa mwaka 2021 hadi asilimia 7.7 kwa mwaka 2024. Aidha, pato la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka 2020 hadi trilioni 6.288 kwa mwaka 2024. Sekta ya elimu pia amesema ameona maendeleo makubwa ambapo bajeti ya Wizara ya Elimu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 265.5 kwa mwaka 2021-2022 hadi bilioni 830 kwa mwaka 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 212.6. Serikali imejenga shule mpya 116 zenye madarasa zaidi ya 2713 ikiwa ni pamoja na shule 35 za ghorofa. Vile vile amesema ufaulu wa wanafunzi umeongezeka kutoka asilimia 55.4 kwa mwaka 2020 hadi asilimia 85.6 kwa mwaka 2023 kwa kidato cha 4, huku ufaulu wa kidato cha 6 ukifikia asilimia 99.9 kwa mwaka 2024. Makamu wa Rais wa pili wa Zanzibar ameyasema hayo Januari 19 mwaka 2025 katika mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi CCM unaofanyika katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete Dodoma.